Shenzi mkubwa wewe. Muangalie kwanza minywele kama vile chizi. Sasa sikia nikwambie, naomba ufe, yani usionekane kwenye ulimwengu. Shemeji, shemeji jamani, shemeji yangu.
Oya Baraka.
Mume wangu shemeji, nitasielewa amepatwa na nini mume wangu, sijui kweli.
Umempa nini? Oya. Umempa nini?
Shemeji, sijampa chochote mume wangu kweli.
Unanijua.
Kweli haki ya Mungu shemeji.
Oya. Oya Baraka.
Mume wangu basi mpeleke hata hospitali.
Ile fumba macho fumbua, mbele sioni, nami kipofu kibatari, umezima mbele sioni, na yakumbuka maneno yako losema unanipenda we, tena ukapiga na goti ukinisihi nisije nikakwacha mama. Leo umenikana kisa shida, unitaki we.
Okay. Sasa kama ambavyo nimemkuta mgonjwa na hali yake, inaonekana kwamba kuna kitu ambacho ni chenye sumu kula leo. Sasa sijajua leo alikula nini, ambaye alishinda naye hapa, sijajua alikula nini leo.
Dokta, jana nimekula naye chakula. Baada hapo mimi nikatoka.
Na je, vipi wewe kile chakula kikuletea shida? Maana watu wakuona ni mzima, lakini mwenzio
Wako unavyoona kwa hali yangu hii sasa hivi, hakuna chochote ambacho kimenikuta.
hukumkuta amekula, ulimkuta katika hali gani labda?
Wakati nimetoka kwenda kwenye mihangaiko, wakati narudi namkuta anahangaika hapo nje.
Basi manake kulingana na vipimo na jinsi anavyoonekana, kuna kitu amekula ambacho kimepelekea hali hii.
Sasa hapa natafakari, je, ni soda au ni nini? Maana chakula tumekula wote dokta.
Lakini nahitajika kuwa makini sana. Muangalie, je, ana shida yoyote labda ya akili au matatizo yoyote ambayo alishawahi kumkumba ambayo akampelekea awe anafikiri sana, awe na stress, msongo wa mawazo?
Nakusikiliza binti yangu.
Yaani sikufichi mama yangu. Kama leo hii ningekuwa mimi ni mtumiaji wa pombe, basi ningekunywa nikasaza mpaka nikalala chini.
Acha basi.
Yaani nina furaha ambayo siwezi hata kukuelezea furaha yangu ikoje.
Kuna nini hapo? Basi na mimi nipe huo ubuyu na utaka.
Yaani hapa kitu ninachokitaka, tununue nyama nyingi, tule mpaka tuchanganyikiwe yani. Yaani tutafune tu nyama leo.
Hapo sasa ndo utakuwa umenifikisha kwenye nyama. Ah, mwanangu leo sasa umecheza kama Messi.
Yaani kitu ambacho kinanifurahisha zaidi, Baraka nimeshammaliza. Yaani Baraka is dead.
Kwa ninavyomjua ndugu yangu, hajawahi kuwa na hiyo shida. Yaani yuko sawa kabisa, hana shida yoyote, wala hana shida ya afya ya kiakili. Yuko timamu kabisa.
Maana tukijaribu kuangalia kitu ambacho kinaweza kupelekea hali kama hii, kama sio msongo wa mawazo ambao unaweza kumpelekea mtu kunywa sumu, basi kuna mtu atakuwa amemwekea.
Acha niseme inawezekana, kwa sababu ninavyomjua ndugu yangu hawezi kunywa sumu peke yake. Kwa hii hali anayopitia, atangekuwa mimi sumu singekunywa, ila nitalifanyia kazi dokta.
Hebu jaribu kufuatilia hii kitu, iko sensitive sana. Na mimi hapa nimekuja kwa ajili ya heshima ya bosi wangu hapa. Lakini hili swala halikutakiwa kuishia hapa. Hili swala litakuwa liende kisheria kama unavyojua sheria zinavyosema. Manake ni uhai wa mtu. Huyu mtu ni mali ya jamhuri. Kwa hiyo mimi nimefanya kwa ajili ya bosi wangu. Sijajua, naomba ufuatilie.
Mimi niseme kwanza shukrani sana kwa bidii, utu, kujitoa. Hakika unafanya kazi iliyotukuka. Kwa hiyo mimi niseme hongera na shukrani. Pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naona sasa hivi ameanza kulikava vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri baadaye tutaongea afu nitakutumia kidogo chochote kitu.
Unasema
Nimeshamuua Baraka tayari.
hivi Aisha, kwa nini unakuwa mjinga wewe? Kwa nini unafanya mambo bila kunishirikisha mimi? Haya masuala ya kuhusu kumuua Baraka, toka tunaanza mission tulikuwa pamoja, tunashirikishana mambo. Iweje leo ufike hatua ya kumtoa roho Baraka pasipo mimi kujua? Hivi inakuingia akilini kweli?
Lakini mama, huu si ulikuwa ni mpango wetu wote? Na wewe issue unaijua. Sasa hapo ni nini ambacho kinakufanya una doubt hivyo?
Mwanzo tulikuwa tunashirikiana. Aya, kwa nini usiniambie kwamba mama, leo mimi ndo naenda kumuua Baraka? Hivi unavyoniona hivi ndo tunamtilia sumu, mbona hujaniambia? Au unakuja kuniambia mama Baraka ameshakufa? I say, yani umenitoa kwenye mudi kweli. Yaani leo ndo umeniharibia siku kweli kweli yani.
Asante sana bosi wangu. Lakini kwa huduma ambayo nimempatia na sindano ambayo nimemchoma, tuna imani ndani ya muda mfupi basi nguvu zitaanza kurejea na atarudi katika hali yake ya kawaida.
Ndio.
Ila mzingatie sana anywe maji ya kutosha ili kuendelea kusafisha mwili, mkimpatia na maziwa ili kama kuna baadhi ya sumu ambazo zitakuwa zimebaki basi ziendelee kujineutralize ndani.
Sawa sawa. Sasa shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Nafikiri nitakutumia kiasi kidogo.
Naam, hamna shida, hamna shida. Shukrani sana.
Shukrani sana dokta.
Asante.
Pole sana Baraka, lakini utakuwa sawa, kwa sababu Mungu akiamua kukupitisha katika mitihani, basi kuna namna fulani hivi anakupitisha kwenye mizani ili uweze kuwa sawa. Kwa hiyo usife moyo, zidisha tu maombi kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Utakuwa sawa ndugu yangu, sawa eh? Lumba.
Naam.
Sawa, mimi nafikiri nikuache sasa, kwa sababu kuna mambo inabidi niyafuatilie. Alafu unakumbuka simu yako imenistua sana, kwa sababu niliona tu simu yako imeingia, bwana huyu mtu nimempata, alafu ana matatizo hivi na hivi, nikaona hapo ngoja nimpigie dokta niwahi kufika sehemu ya tukio. Lakini naona kwa juhudi zake dokta amepambana, sasa hivi yuko vizuri. Kwa naomba nikuache kwa muda huu, wewe uendelee kumwangalia ili mimi nikaongee baadhi ya watu wangu kazini.
Aisha, unanizunguka mimi. Yaani nishakuona kabisa wewe unanizunguka mimi.
Hivi ni wewe ama?
Ni mimi? Ni mimi huyu? Wewe kosa lako hapo hujaliona. Yaani kosa hujaliona. Yaani kosa kubwa ulilofanya wewe ni kumuua Baraka pasipo kunishirikisha mimi. Hilo kwangu ndo kosa kubwa. Kwanza basi naomba tu kwanza uondoke, kwa sababu hata sasa hivi kuna sehemu nawahi. Au kuna kingine? Kibabage, naomba tukutane sasa hivi.
Sawa bosi, nashukuru kwa sababu bila wewe tungempoteza kijana, na mimi pia nashukuru kumsaidia, maana bila wewe hata mimi pia hali yangu ilikuwa ni tata sana sasa hivi.
Nilitaka kusahau jambo moja. Hivi mkeo yuko wapi?
Sasa mimi mpaka sasa hivi sijui mke wangu yuko wapi. Alafu na wasiwasi hili tukio amelifanya mke wangu. Acha nijaribu kumtafuta popote alipo, maana baada ya kutokea kizaazaa amepotea na sijui kaelekea wapi.
Kwani mkeo ana ugomvi na Baraka?
Ni story ndefu. Ni story ndefu.
Okay. Basi ngoja tuache kwanza, nikafuatilia hayo mengine. Ila unazidi kunitia mashaka. Hamna shida, ngoja nitoke.
Sawa.
Sawa. Baadaye. Ugua pole.
Shakila, mbona unalia?
Nimemkumbuka baba yangu. Nahisi baba yangu hayupo sawa.
Usijali, babako atakuwa salama. Kikubwa tu tuzidi kumwombea kwa Mungu amlinde huko aliko. Sawa Shakila?
Lakini anko kila nikimwambia tukamtafute, anasema hana muda.
Usijali, tutaenda kumtafuta baba yako na imani tutampata tu. Ah, nyanyuka twende tukale, sawa?
Kiukweli mimi nimechanganyikiwa kabisa. Yaani sasa hivi nimetoka kupokea taarifa tayari Aisha ameshampa Baraka sumu. Hivyo sijajua kama Baraka ni mzima au amekufa. Naomba unisaidie Kibabage. Naomba utoke ukapeleleze ujue kama Baraka ni mzima au la. Uje kunipa hiyo taarifa.
Ni sawa unachokizungumza. Huoni kama unaniweka hatarini?
Hatarini kivipi tena? Mimi na wewe tumefanya kazi ngapi? Hii ya kumtafuta Baraka na kujua yuko wapi imekuwa hatari kwako leo, si ndio?
Unafahamu fika maadui unaopigana nao wote wananifahamu. Vipi wakinishtukia itakuwaje?
Hata kama, lakini mimi nataka ujifanye kama chizi. Najua hakuna mtu yoyote anayekujua kwa staili ile.
Wasiwasi wangu uko kwa mwanao. Ananifahamu mimi sio chizi.
Swala la Aisha, mimi Aisha najua jinsi gani ya kumudu. Unachotakiwa kufanya ni kutoka hapa na kwenda kujua Baraka yuko wapi.
Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Sawa. Kitu kingine, naomba hili jambo liishie hapa hapa.
Usijali. Nishaacha tabia za umbea.
Sawa.
Oe, tulia ndugu yangu. Tulia hivyo kwa maelezo ya dokta. Kulingana na sindano ambazo umechoma, inatakiwa utulie ili mwili ulikave taratibu. Sawa?
Sawa. Lakini vipi umemwona mwanangu?
Sasa kuhusu mwanao hilo, kaa kwanza sawa. Sasa tunahangaika na hali yako. Alafu kishakaa sawa tu, mwanao atapatikana. Sasa mpaka sasa hakuna taarifa yoyote kwamba mwanao amekufa au mgonjwa au katekwa. Ina maana huko aliko atakuwa sawa. Kwa hiyo wewe toa shaka.
Sawa, lakini Dumba hapa napoona sio sehemu salama. Naomba niondoke kaka.
Baraka, najua hilo kama hapa sio sehemu salama. Lakini hilo liko chini yangu mimi. Sawa? Mimi niachie kila kitu kitakuwa sawa. Wewe tulia hapa, kila kitu mimi nitakishughulikia. Kitakuwa mahali pake. Umeelewa ndugu yangu?
Sawa.
Basi tulie, sawa.
Kibabage, nimekuita hapa nina sababu kuu. Kuna Kuna vitu sivielewi tangu siku ile ulivyoniambia kuwa niwe makini. Niko tayari kukupa kiasi cha pesa chochote kile. Lengo langu tu niambie mhusika mkubwa wa hayo yote ambayo yanatokea ni nani?
Nishakwambia toka mwanzo, vita yako haihitaji utumie fedha, haihitaji utumie mali zozote zile. Inahitaji akili, kukaa chini na kutafakari. Utamjua adui yako ni nani.
Sasa kama uliamua kuniambia mara ya kwanza na ukagoma kuniweka wazi, why uliamua kufanya vile mwanzoni? Kwa nini usingekaa kimya tu kuliko kunipa mimi maswali yasiyokuwa na majibu?
Hapo sasa ndo unapokosea. Jinsi unavyoongea na mimi kwa pupa ndivyo unavyofanya mambo yako haraka haraka bila kufikiria. Narudia tena, kaa chini ufikirie adui yako ni nani, maana adui yako hatoki mbali.
Nimeshaelewa. Naona kuna namna fulani hivi unahitaji nikunyenyekee sana kwa sababu tayari umeona mimi nina shida. Anyway, acha mimi niendelee kulichunguza mwenyewe by then, lakini usije nikajua siku katika huu mzunguko ambao unapitia na wewe unahusika.
Lakini kumbuka, unga robo sio unga nusu. Ya heri nusu shari kuliko shari kamili. Nitafute utakaponihitaji.
Sawa, mimi nashukuru. Unaweza kaenda.
Kaka samahani,
Na bila samahani.
kuna mtu tulikuwa tunamuulizia. Je, umemwona?
Huyo mtu yukoje?
Shakila. Yukoje?
Mweusi, ana pua kama Msomali, shati lake limechanika jeusi.
Sijamuona huyo mtu. Labda mjaribu kuulizia mitaa mbele hapo.
Okay, sawa, asante.
Hamna shida.
Bora hata umefika mama, maana kwa muda mrefu nilikuwa nakusubiri. Ulitoka kidogo eh?
Ndiyo, nilitoka kidogo.
Kiukweli siko sawa, maana akili yangu naona kabisa nimekuwa mgonjwa, kwa sababu nyumba siku zote kama mwanamke atulii, hata mwanaume hawezi kutulia kwa 100%. Ingalikuwa ilikuwa haipaswi kukwambia maneno haya, lakini nalazimika kwa sababu wewe ndo mama ambaye tunakutegemea. Nafikiri hata Aisha mimi nimemchukua kwenye mikono yako. Lakini kitu ambacho kinanichanganya, unajua mke wangu amebadilika sana. Mke wangu amebadilika, nyumbani hakai, na ni mtu ambaye yuko busy vibaya. Yaani muda wote yuko na simu, muda wote yuko na simu za dharura, kuna muda mara anaongea na simu vichochoroni, yani hatulii. Sasa inaniletea shida. Yaani nikiwa kama mwanaume nikiangalia kuna vitu nahisi kwake. Kiukweli inaniumiza sana. Na nakwambia mama, kwa sababu hata nikija kuchukua maamuzi magumu, basi uwe hili jambo nalifahamu mapema.
Kiukweli babangu, siwezi kukuambia jema la Aisha au baya la Aisha kwa sasa.
Kwa nini?
Unatakiwa kuwa na subra. Najua mambo mengi sana kuhusiana na binti yangu Aisha yaliyojificha.
ambayo wewe kuyafikia ni ngumu. Na kitu kingine usichokijua ni kwamba Aisha ana mpango mbaya sana dhidi yako.